So wasee wako na fear, wanatoaga shingo upande kwa sababu hawataki kukosea God. Unaelewa? So ni kama wameshikwa watoe, wamewekewa bunduki kwa kichwa, lazima utoe, usipotoa then hii na hii na hii itakufuata. So wasee wana hate God kwa sababu ya hii tithe. Wanashindwa, manze, hii mshahara yangu yakapatenga so manze, tena Mungu anataka 10,000 hapo na ni lazima. So wasee wana hate hata kutoa kabisa, na ni mapasi wengine wamewafanyia hivyo kwa sababu hawaambii ukweli. Kumekuwa na debate kubwa sana kuhusu tithe, na wasee wengi wameniuliza swali ya tithe. Tithe unafaa utoe, haufai kutoa? Jesus alikam, kama unatoa unafaa kutolea madhabahu moja, ama pia unaweza enda utoe mahali kwingine tithe. What you must understand kuhusu hii tithe, hii tithe ndio inaendaga kusaidia mapasta ili waweze kupiga ministry. Hii tithe ndio waga inaweka stima kwa church. Hii tithe ndio wase wanatakaga kuenda kufanya wanaendaga kufanya macrusade nayo. Hii tithe ndio pasi anapataga kiroma hapo. But some pastors wametake advantage kwa sababu ya tithe na wana threaten msee according to Malachi 3:10. Wanakuambia usipotoa then kutaenda hivi na hivi na hivi. Sasa anakuambia usipotoa kutaenda hivi na hivi na hivi, anakuthreaten. Na hiyo threatening ndio imefanya wasee wengi leo hii hawatawataki church, hawataki anything to do with the church, kwa sababu wana feel church sasa imekuwa wanatunyang'anya do. Kuna morioman fulani wangu aliniambia, mimi manze siendagi church. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia sikiza, church siku hizi ni matoleo, matoleo, matoleo. Hata mimi wanga naingia church natoka mapema ili sasa pale kwa last service pale kale ka section ka mwisho kwa matangazo, juu matangazo ndio italeta story ya kutoa. So anasikiza preaching kama amechomoka, kwa sababu hataki kungojea matoleo. Oe, hataki kungojea nini? Hataki kungojea pale place watatoa do. Na hii ndio kitu ina happen kwa churches. Wase wanahepa church kwa sababu ya matoleo. Tuambiane ukweli, watu wamechoka kutoa kwa makanisa kwa sababu nao mapasi wamekuja na budget zote zote. Kila saa ni matoleo, hata kabla service ianze unasikia yeye, ujue kuna contribution ya kitu fulani, oh, kuna contribution ya kitu fulani. Wasee wameanza kuchukia church kwa sababu ya matoleo. Unaelewa? Ni kwa sababu imekuwa too much. Kila kitu ni kutoa, kila kitu ni kutoa. Pastor achangiwe za gari, pastor beshte yake pia anataka gari, so tuchange kuhusu hiyo gari. Yani watu wanachoka na hii dovle, yani imekuwa hakuna do. So wase wana hate church, wanakosa hata kwenda church, manze wasiitishwe ganji. What about tithe? Tithe ni Old Testament, hiyo ilikuwaga kwa sheria ya Moses. Na ukisema tithe iko nyuma ya Moses, then Abraham alitolea Melchizedek once, hakutoa twice. So bado Bible inakufunga. Ukienda kwa Jacob useme hey, Jacob pia alitithigi. Then Jacob aliambiwa na God, alikuwa na condition moja, aliyesema God ukini bless then nitakutolea tithe. So tithe ile sahi machurches wanachezaga nayo ni the law of Moses. Nakumbuka Kristo alikuja kututoa from that law of Moses na akatuondoa from the law of Moses, ili kwa sababu usipofanya law moja then umeanguka zote. Una get? That's why New Testament unapata maapostles hawakuwa wanataja tithe. Hawakuwa wanataja tithe. Na si ati hawakuwa garada ya tithe, ni walikuwa wanajua hii ni law. Na Christ alikuja kufulfill ili kututoa under the law. So wewe kama unataka kukuwa justified through kudo law, through kutithe, sasa una feel uko justified na God, then unaanguka mtihani. Kwa sababu ile sadaka ilitolewa pale msalabani unaiona ni kitu useless. Wewe unataka kukuwa justified by tithe. Unaelewa? Ukisoma Galatians 5 inasema stand fast in the freedom ama liberty which is in Christ Jesus, na usikuwe yoked again in bondage.
Kwa sababu ukitaka kuwa circumcision, ukitaka kukua kama Jew, kufanya the law, then Christ is dead in vain. Una understand? Christ ako dead in vain. Ha? Na uko we ni debtor, we uko na deni ya the whole law, kwa sababu law ilikuwa inasema ukianguka kamoja hivi umeanguka zote, na zilikuwa 613 laws. Sasa nani anaweza fulfill? That's why uliona Christ akikam na power yake, kwa sababu huyu ndio mwenye law, akado the law, akafulfill the law. Kwa Matthew 5:17, "I did not come to abolish the law but to fulfill." So akafulfill ati ule mse wote ataamini Kristo, yeye ako justified, amehesabika haki kwa sababu tu amekubali Kristo na hata hajafanya sheria. Una understand? Hajafanya sheria, ile tu kuamini Kristo, Mungu anakutambua ati wewe ni mwenye haki, kwa sababu you cannot fulfill the law. The law is hard. Waislamu wamejaribu kufulfill the law, wameshindwa. Enda uwaulize uliza mauradi uradi huko chini chini, wameshindwa. Ha? Ukienda kwa Buddhism wameshindwa kufulfill the law. Bahai wameshindwa kufulfill the law. Ukienda kwa Hinduism, the way of the path, Nevada, wameshindwa kufulfill the law. Bado wako na zile sexual desire, but bado wanajikaza. Sin lives in your body, hauwezi fulfill the law. Jesus Christ peke yake ndio alifulfill the law. That's why ukimkubali Kristo anachukua your stead. Wewe sasa ni kama ndio umefulfill the law. Wewe ndio unahesabiwa mwenye haki, yeye anahesabiwa mwenye dhambi kwa sababu yako. Then wewe unataka sasa kufulfill the law, then Christ is dead in vain. Una understand? So what about kutoa? The New Testament inachezaga na 2 Corinthians 9:6 kutoka hapo. Hiyo ndio the New Testament about giving. God alisema, "For God loves a cheerful giver." Wacha msee wote ile kitu umepapas kwa heart atoe cheerfully, haujashikwa koo kama vile mapasta wengine wanataka kushika watu huku nje. Usipotoa utaona. So wasee wako na fear, wanatoaga shingo upande kwa sababu hawataki kukosea God. Unaelewa? So ni kama wameshikwa watoe, wamewekewa bunduki kwa kichwa, lazima utoe. Usipotoa then hii na hii na hii itakufuata. So wasee wana hate God kwa sababu ya hii tithe. Wanashindwa, manze, hii mshahara yangu yakapatenga so manze, tena Mungu anataka 10,000 hapo na ni lazima. So wasee wana hate hata kutoa kabisa, na ni mapasi wengine wamewafanyia hivyo kwa sababu hawaambii ukweli. Toa kwa moyo mkunjufu, toa kwa kupenda, kwa hiari tu, kwa sababu una understand that this men of God lazima manzi waende wa preach, wanataka kudish hizo church wamekomboa, wana need stima, bills. KPLC haijui about tithe, so hizo bills ndio through your tithe kupatiana. Na tithe in the New Testament unaweza toa hata 30%, unaweza toa hata 50%, haujashikwa kwa 10%. Unatoa kwa moyo mkunjufu, unatolea Mungu wako kama umefurahia. That's why God loves a cheerful giver. Na niliwaambia opposite ya hiyo ni God hates a sadful giver ama a sorrowful giver. Anachukia mbaya, kwa sababu anashangaa unanitoleaje shingo upande. Mi nilikuuliza wewe, mtu akakupatia kitu shingo upande unaweza sikiaje? Hata huwezi chukua hiyo kitu. Ni the same na God. Hakuna vile utakuwa unasikia, ah, manze ni mwisho wa mwezi, hii tenga 10 ama hii tenga 2 ama hii tenga 1 ya tithe manze napeleka tena kwa church. God haitaki. God doesn't need it. God ni system anawaonesha, lazima bills zipeiwe. KPLC hawajui about tithe yenyu. KPLC wanataka bills zilipwe, maji ya kanisa lazima ilipwe, pastor lazima akule, pastor lazima atravel akienda kwa crusade. That's why I'm asking you guys, you must understand. Na nyinyi mapasta mko huko nje, elezeni watu ukweli. They are not under the law of Moses. Kristo aliwakufia ili sasa kwa zile matendo zote watakuwa wanafanya kwa furaha.
Watu hawajakataa kutoa, lakini vile system ya kutoa pesa kwa mfuko yao inakuwa mbaya. Mapasi wamechafua soko kabisa kabisa kabisa. Ambieni watu ukweli, warudi back to the giving from the heart, not forced na with conditions. Hakuna conditions kwa Christian. Christian amebarikiwa hata bila kutoa tithe. Amebarikiwa hata bila kufanya anything, kwa sababu anahesabiwa haki kwa sababu ya Kristo yeye mwenyewe, ile kazi alifanya msalabani. So funzeni wa Kristo kutolea Mungu kwa roho, kona furaha, kutolea Mungu wake, ili makanisa ziendelee kujengwa, ili mapasta waendelee kuweka crusades, ili mapasta wasikue kwa makazi zingine na bado wanafanya kazi zingine za Mungu, ili waweze kuconcentrate, kwa sababu huduma ni ngumu. Mimi nakuambia huduma ni ngumu. Ha? Watu wanakupigia saa 6, saa 7, watu wengine wanakupigia saa 1 asubuhi. Utaenda kazi saa ngapi surely? Utafanya mambo yako saa ngapi? Ha? Nao watu wanataka spiritual guidance from you. So watu kama wewe una pay tithe, endelea kupay tithe, lakini uelewe you are not under the law. Unaweza toa kwa moyo mkunjufu, haujashikwa koo na mtu wowote. Mungu hakuna kitu mnaitishana na yeye, ni vile anakufunza the bills must be paid where you fellowship ama kwa another man of God ule una feel. Na wacha nikuambie, sio lazima utoe fungu la kumi mahali wewe unaendanga. Unaweza toa anywhere as long as wewe, ndio nakwambia, haujafungwa na sheria. Sheria kama ilisema hapa ndio utatoa, you are not under the law. Unaelewa? Unaweza toa fungu la kumi place yote wewe una feel. You are not under the law. Na kwa wase wale wanakujaga wanasema okay, ni poa, ni poa tupatie maskini. Kwa nini niache bro yangu anateseka hapa? Niende nitoe fungu la kumi kwa kanisa. What you must understand ni hii. The poor, you will always be with them. You must strike the balance between kuhelp the poor na kutoa kwa church. Hizi vitu mbili ni different kabisa. Kutoa kwa church unatoa kwa sababu ndio pastor ende preach, ndio mkuwe na viti mpya Sunday, ndio microphone ilianguka ikaharibika kwa church service itengenezwe. Ukipatia maskini hiyo microphone itatengenezwaje? Unaelewa? Na ukiendelea kutengeneza hiyo microphone, maskini atakula aje? So ni about wewe ustrike balance, jue saa ya kusaidia, unagawanisha pesa yako, unasaidia maskini na pia injili inaendelea.